Maji joto la kisiasa linazidi kupanda katika eneo la Mlima Kenya, huku naibu rais Profesa Kithure Kindiki na wandani wakiapa kamwe hawatajiunga na kiongozi wa DCP Rigathi Gachagua na kusema sasa ni heri mlima upasuke.
Upasuke kwa nini jamani? Haya yanajiri siku kadhaa baada ya Gachagua kudai kwamba yeyote ambaye anamuunga mkono Rais Ruto katika eneo hilo ni msaliti mkubwa wa jamii hiyo na kuwataka wapiga kura kuwatimua katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2027.
Sasa Kindiki anasema kuwa kauli ya Gachagua ni dharau kubwa.
Baada ya kukaa kimya kwa siku kadhaa, leo naibu rais Profesa Kithure Kindiki amejitokeza waziwazi na kumchanachana Gachagua na wandani wake akiwataja kama wanafiki.
The same government cannot be bad. Ati deputy president ametoka hapa inakuwa nzuri, akitoka hapa hapa tu anakuwa mbaya. Is that possible? Hapana, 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 hapana.
Aidha, viongozi kutoka eneo la Mlima Kenya Mashariki wamezidi kusisitiza kuwa ni sharti Gachagua na wandani wake wamuunge mkono Profesa Kindiki, la sivyo mlima upasuke.
Kona ile ingine ya mlima haituhusu, haituhusu chochote. Niseme nisiseme?
Ati Methu ndiye mdosi wa Linturi sababu ya madharau. Huyo mkubwa yo Party leader angependa kuona hiyo Secretary General ikikuja pande ya Meru sababu anadharau Meru.
Kindiki alisema kuwa eneo hilo litamuunga mkono Rais William Ruto katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2027.
Wewe unajenga nyumba, unaweka plaster, unaweka sofa set, unaweka TV, alafu badala ya kuenjoy unawacha, unaondoka, unaenda kuishi msituni. Mimi siwezi kufanya hiyo kitu.
Kulingana na takwimu ya Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC ya mwaka 2022, kwa jumla kaunti za Mlima Kenya Mashariki zina zaidi ya wapiga kura takribani milioni 1.3, huku kaunti ya Meru ikiongoza na zaidi ya wapiga kura 700,000. Steve Keter, NTV Wikendi.